Wapendwa, Bwana asifiwe. Habari za asubuhi. Tupungiane mikono. Bwana asifiwe. Ni furaha tunapokutanika nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Mungu wetu mwema ametuamsha salama na tumekuja kumwabudu. Tulisema tangu Jumatatu ya kwamba tumechagua kutafuta uwepo wa Bwana, tumechagua kutafuta kwanza ufalme wake, na tunaamini kabisa kwamba ahadi yake kwetu itatimia, ya kwamba hayo mengine yote Mungu wetu atatuzidishia. Karibuni sana katika ibada, wale ambao tuko mtandaoni, ambao tuko hapa kanisani, Bwana yuko hapa asubuhi ya leo. Juma hili lote tunaangalia neno linalosema tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Na utagundua kwamba somo hili limejielekeza katika ile ahadi ambayo Mungu ameitoa kwetu kupitia kitabu cha Yoeli sura ya 2 fungu la 25 mpaka fungu la 27, ambapo Mungu anatoa ahadi kwetu, na ni jambo bora sana kutembea katika ahadi za Mungu nyakati za asubuhi. Neno linasema tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha, na Yoeli 2:25 mpaka 27 ndio mahali ambapo Biblia inasema nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige. Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu. Na anaendelea kusema kwamba nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israel, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Jana tuliangalia kichwa kidogo kinachosema king'ang'anizi aliyerejeshewa, na tulielekeza mawazo yetu kwenye kitabu cha Marko 10:48, ambapo tulikuwa na tafakari iliyojengwa kwenye wazo kwamba Marko 10:48 kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Leo tunapiga hatua moja mbele zaidi. Jamani, haleluya. Somo letu leo lina kichwa kidogo kinachosema jipe moyo, inuka anakuita. Jipe moyo, inuka anakuita. Na leo tutakuwa tukienda kwenye fungu la 49 la Marko hiyo hiyo sura ya 10. Jipe moyo, inuka anakuita. Leo tutaanzia fungu la 49. Hebu tuombe kidogo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, sema nasi sasa. Mioyo yetu ipo tayari kukusikia. Tunajiachia uweponi mwako. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Marko 10:49, Biblia inaanza kwa kusema, fungu la 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Anafanya nini jamani? Anakuita. Jana Bartimayo amepaza sauti, wakamkemea, lakini akaendelea kupaza sauti. Na wakati nasoma nikajifunza kwamba Bartimayo alipaza sauti licha ya kwamba makutano walikuwa wengi, lakini sauti ya Bartimayo ilizidi sauti ya mkutano mzima. Yaani ni kama uende pale mtaa wa Kongo, Kariakoo, kuna makelele mengi. Bartimayo alipaza sauti kiasi kwamba sauti ya Bartimayo ikazidi sauti ya mkutano wote. Alafu nasema Yesu akasimama, na Yesu aliposimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Sasa wapendwa, simulizi ya Bartimayo inabadilika kabisa na tunaingia kwenye ukurasa mpya. Baada ya kuona mambo mengi katika uzoefu wa Bartimayo, nataka kwa muda kidogo sasa tusimame, tutafakari pamoja, tu digest na kutambua umuhimu wa tukio la Yesu kupita katika njia ambayo Bartimayo alikuwa amekaa. Naomba nisikilize vizuri. Kusimama kwa Yesu, japo unajua Yesu alishasimama awali, mara kadhaa Yesu alisimama. Hii ya ndugu huyu muombaji kipofu ni ya tofauti. Tofauti ni kuwa Yesu alipokuwa anatoka Yeriko, alikuwa anaelekea Yerusalemu katika kifo chake.
Huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa anaharakisha kwenda kujitoa kafara, kwenda kuwaokoa wanadamu. Wakati Yesu anasimama kwa ajili ya Bartimayo, alikuwa anaelekea katika kutimiza lengo la kuja kwake duniani. Anatembea kwa mwendo wa haraka, na actually mtu wa mwisho kufunguliwa na Yesu kabla ya kufa kwake ni Bartimayo. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni critical moment kwa Yesu anapokutana na Bartimayo. Kimsingi Yesu anaposimama hapa alikuwa anaelekea kumtukuza Mungu kupitia lengo lake hasa la kuja duniani. Ule ni wakati ambao Yesu amebeba mzigo kwenye mabega yake, anaenda kutimiza lengo la kuja kwake duniani. Anapoenda ana business nzito kiasi hicho, anasikia sauti ya mnyonge Bartimayo anaita, na neno linasema ya kwamba Yesu alisimama. Jamani, haleluya! Sasa unajua Yesu alikuwa anatembea katika mwendo wa haraka na makini kwa ujasiri mkuu, hata watu wote wakaogopa, akiwa katika mawazo magumu na mazito ya kumwelemea nafsini mwake. Lakini kwa ajili ya Bartimayo Yesu akasimama. Mwandishi anasema hivi kwenye kitabu hiki cha Marko 10, ukisoma 32 mpaka 34, angalia pale, anasema nao walikuwako njiani huku akipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia, wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Fungu la 4 anasema akatwaa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata, akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adam atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeredi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka. Unaona kwamba mazungumzo Yesu aliyokuwa nayo na wanafunzi wake huko mbele, msafara wote alikuwa anaongelea kifo chake, ya kwamba anaenda kuangikwa msalabani. Sasa natamani tuelewane vizuri hapa. Ni wazi ya kuwa Yesu katika mazingira haya alikuwa katika mawazo na vita kubwa ndani ya nafsi yake. Hata wakaja kutoka mbinguni Musa na Eliya awali, wanakuja kumtia moyo, lakini kwa sababu ya Bartimayo kipofu, licha ya kwamba Yesu ana jukumu zito mbele yake, Bartimayo hapuuzi. Amini, Yesu hapuuzi, hasemi Bartimayo nyamaza. Bartimayo anasimamisha ratiba za Bwana. Asubuhi ya leo natamani tukumbushane ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu kanisa. Anaposema niite nami nitakuitikia, Mungu anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyowajua. Wanaonielewa nione wakipunga mikono yao juu. Haleluya wapendwa. Mungu wetu anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate neema. Mungu mahala pengine anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Ni Mungu anayesema bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu wetu yeye ni mwaminifu, ni Mungu ashikae na Mungu atunzaye agano. Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na majaribu yote anasema atafanya na mlango wa kutokea. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika na mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa pamoja na kwamba Yesu anaenda kuangikwa msalabani, sauti ya maumivu na ya kulalama ya kipofu ombaomba Bartimayo ilizisimamisha ratiba za mbingu. Wakati najifunza jana nikakumbuka kwamba mara kadhaa Mungu amesimamisha ratiba za mbingu kwa ajili ya wanadamu. Mwanamke aliyekuwa anatoka damu, wakati Yesu anaharakisha kwenda kwa Yairo, yule mwanamke amegusa pindo. Yairo ni mtu mashuhuri, Yesu angeweza kupuuza, lakini Yesu alisimama ili amhudumie mwanamke anayetoka damu. Pale msalabani Yesu anataka tu afe, ili kwanza ana maumivu makali, halafu anataka kutimiza lengo lake. Kuna mwizi mmoja alisimamisha kifo cha Yesu.
Yesu atasimama kwa ajili yako. Juma hili tumekuja kudai uweza wa Bwana wa kurejesha kwa sababu yako, bila kujali background yako. Ukitulia ukamwita Bwana, atasimamisha ratiba zake kwa ajili yako. Alisimama kwa ajili ya Bartimayo, atasimama kwa ajili yako pia. Mungu hata wakomboa wengi na kumwacha kondoo mtoto wake mmoja apotee. Anakufahamu kwa jina. Labda wanadamu hawakufahamu, lakini wewe anakufahamu kwa jina. Alikujua hata kabla mimba yako haijatungwa tumboni mwa mama. Anasema alikuandika katika vitanga vya mikono yake. Yeremia anasema kabla mimba zetu hazijatungwa katika matumbo ya mama zetu, mimba hizo zilitungwa katika akili za Mungu. Hata acha upotee. Wewe ni mwana wa mfalme. Rasilimali zote za mbingu zinawekwa mbele yako pale unapoita kwa sauti, kuliko mazingira, kuliko umati, kuliko mtazamo, kuliko upofu unaokuzunguka. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo kwamba nuru ya mbingu itakuangazia. Jamani, haleluya! Nuru ya mbingu itakuangazia. Wewe undugu katika familia ya Mungu, umwana wa Mungu, mfalme muumbaji. Asubuhi hii nikutie moyo mahala popote ulipo, dhiki, shida, maadui, matatizo, mahitaji au upofu nao kuzunguka, usikuzuie kuita. Ita. Hata katika ibada hii ndani ya moyo wako ita, ita, na Bwana atasikia na atakutendea. Hatimaye kipofu aliitwa. Haleluya kanisa. Sasa Marko 10:49 inasema Yesu akasema mwiteni. Yesu akasema mwiteni. Ni wakati ulio mkuu kiasi gani kwa Bartimayo? Katika roho na nia ya kuelewa, nimeangalia tafsiri mbalimbali za Biblia kwenye fungu hili. New King James Version, ili fungu la Marko 10:49 inasema Yesu akawaamuru wamwite. Tafsiri ya NASB inasema Yesu akawaambia mwiteni hapa. Nisikilize vizuri hapa. Wito huu wa Yesu aliyomwita mwombaji kipofu Bartimayo ulikuwa ni wito wa kifalme. Unajua Bartimayo alimwita Yesu wito wa kifalme. Alimwadress kama nani? Kama mwana wa Daudi. Anamwita wito wa kifalme. Na Yesu anaporespond na yeye anamwita wito wa kifalme. Na sasa Bartimayo akaitwa, Bartimayo akaitwa na Bwana. Fungu leo anasema wakamwambiaje wanapomuita? Jipe moyo, inuka, anakuita. Hatujaambiwa hawa walimuita vipi Bartimayo. Yawezekana walimuita kwa jina kwa kuwa walikuwa wanamfahamu. Yawezekana walimuita kwa kejeli, kwa upofu na umaskini wake. Lakini tunachojua ni kwamba walimuita kipofu Bartimayo. Wapendwa, asubuhi ya leo nasikia faraja moyoni mwangu ninapogundua ya kwamba Bartimayo alisikiwa, Bartimayo alionwa, Bartimayo alitambuliwa. Wito huu ulikuwa ni wa muhimu sana kwa Bartimayo, kwani katika nafsi yake alikuwa ameshamtambua Mwokozi. Alijua ya kwamba Mwokozi ana uweza wa kumrejeshea alivyopoteza. Mfalme anapoita, Bartimayo anapata muda na mfalme. Nukuu mbalimbali ukiangalia zinasema kuitwa huku kulikuwa ni habari ya furaha kubwa kwa Bartimayo. Mungu wetu anapokuita, hata asubuhi ya leo Mungu anaita, mwamini, atatoa sawasawa na inavyoombwa. Unajua Yesu mahala pengine alisema kama baba wa duniani hawezi kumpatia mtoto jiwe akimuomba mkate au kumpatia nyoka akiomba samaki. Yesu amemwita Bartimayo, na anapomwita Yesu anataka kumtendea. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu anapokuita, mwamini, atatoa sawasawa na inavyoombwa. Atatoa kwa ukamilifu, hatazuilia. Mwite naye atakusikia. Watu hawa wakamwambia Bartimayo, jipe moyo, inuka, anakuita. Tafsiri mbalimbali zinasema, King James Version anasema uwe na furaha, amka, anakuita. Ukisoma New International Version inasema shangilia, simama katika miguu yako, anakuita. United Version Biblia inasema jipe moyo, inuka, anakuita.
Sasa tunapomalizia dakika zetu ambazo zimebakia hapa, licha ya Bartimayo kupaza sauti yake, unajua Bartimayo hakumuona Yesu. Aliambiwa kuna Yesu hapa na akapaza sauti ili yeyote ambaye ni Yesu aitike. Yesu alipoita alimuita Bartimayo specific. Hakuita yeyote, alimuita Bartimayo specific. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Na unajua unapomwita Yesu atakufikia. Hakuna chochote kitakachozuilia. Misri iliwaachia wana wa Israel walipoitwa, nazo bahari zilipasuka kati walipoitwa Kanaani. Majangwa yalitoa chakula na uvuli walipoitwa Kanaani. Nchi zilitetemeka na kuanguka mbele yao walipoitwa Kanaani. Hapana atakayeweza kukuzuilia Yesu anapokuita. Asubuhi ya leo Yesu anakuita kwa jina lako. Leo Yesu anasema kwako na kwangu, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Wapendwa, haleluya. Kwa upole na kwa upendo Yesu anaita asubuhi ya leo. Anakuita wewe, ananiita mimi. Ona mlangoni, anasubiri kutazama, anakutazamia na kunitazamia mimi. Njoo nyumbani uliyechoka, njoo nyumbani kwa uaminifu, kwa upole. Yesu anaita, anakuita wewe mdhambi, anakuita wewe kipofu, njoo nyumbani. Kwa nini kumchelewesha? Yesu anasema njoo. Kwa nini tumkatalie na kutoitikia rehema zake? Rehema zake kwa ajili yako, rehema zake kwa ajili yangu. Yesu anakuita asubuhi ya leo, na wewe si wa kwanza kuitwa na Yesu. Yesu anataka wanawake na wanaume watakaoitika katika wito wake. Nuhu aliitwa, na unajua Nuhu alipoitwa yaliokolewa maisha ya wanadamu duniani. Ibrahimu aliitwa, wakaokolewa binadamu kutoka dhambini. Wapendwa, Musa aliitwa akawakomboa wa Israel kutoka Misri. Yoshua aliitwa akawarithisha Israel nchi ya ahadi. Samson aliitwa akawakomboa watu wa Mungu kutoka mikono ya Wafilisti. Samuel aliitwa akasimamisha taifa la Israel kwa Mungu. O, Daudi aliitwa akarithisha Israel nchi yote ya Kanaani na kuwa bloodline ya Masihi. Eliya aliitwa, Elisha aliitwa, Isaya aliitwa, Yeremia aliitwa, manabii waliitwa, mitume waliitwa. Mimi na wewe Yesu anatuita leo tutoke katika upofu wetu twende katika uwepo wake. Hawa wote walioitwa waliacha alama. Mungu anataka ufanyike baraka kwa familia yako. Ndio sababu anakuita juma hili. Anataka uvunje vifungo vya laana ambavyo vimeandamana pamoja na ukoo au pamoja na familia. Anataka ufanye tofauti. Anakuita, anataka ujichukulie tofauti. Wewe ni mchaguliwa, ni mteule wa Bwana. Kina Nuhu walipoitika waliacha alama, si kwa familia tu, waliacha alama katika jamii yote. Mungu anataka uitike. Mungu anataka watu watakaojitambua ya kwamba wameitwa, na anapokuita anakuita ufanyike baraka kwako mwenyewe, kwa familia yako, kwa kanisa lako, kwa taifa lako. Mashujaa wa imani waliitika wito na wakaacha alama duniani na kuwa baraka kwa kazi ya Mungu. Je, utaitika asubuhi ya leo? Mungu anakuita. Tunapotoka kwenda makazini, nataka tupate dakika moja ya kureflect wito huu wa Bwana. Una upofu gani katika maisha? Unajua Mungu anataka watu wamuombe, anataka watu waitike anapoita. Wakati fulani tumejifunza kwamba hata wana wa Israel muda wao wa kutoka utumwani ulifikaga. Alisema mtakaa miaka 400, lakini miaka 400 ilitimia na hawakutoka. Waliendelea kuwa watumwa. Ni mpaka walipoitika Bwana anapoita wakatoka katika utumwa. Pengine hilo ambalo umekaa ndani yake muda ulishafika. Asubuhi ya leo Bwana anaita, hujawahi kurespond. Bwana anataka uitike, akutoe upofu ulio nao. Jipe moyo, inuka, anakuita. Una upofu gani katika maisha yako?
Katika Sunrise Blessings asubuhi ya leo, Mungu anaachilia baraka kwa wote wanaoitika. Jikubali, amini ya kwamba Bwana anaenda kuondoa upofu katika maisha yako. Unapoenda kazini, amini ya kwamba ule upofu Bwana anauondoa. Unapoenda kwenye duka lako, unapoenda shuleni, amini ya kwamba Bwana anaondoa upofu katika njia yako. Amekuita, na anayekuita ni mfalme. Anayekuita anajua kutoa. Anasema njoo tusemezane. Anataka ufungue moyo wako. Tutaangalia siku ya kesho. Bartimayo anapoitwa aliulizwa, wataka nikufanyie nini? Na leo Bwana anauliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo tutaona kesho anapoulizwa hivyo, angeweza kusema waambie wanichangie, na Yesu angewaambia bakuli lingejaa sana. Lakini Bartimayo anatambua hitaji lake. Anapoulizwa wataka nikufanyie nini, Bartimayo hasemi waambie wanichangie. Bartimayo anasema nataka kuona. Hitaji lako ni nini asubuhi ya leo? Yesu amekuita na anakuuliza wataka nikufanyie nini? Katika maombi haya usimwambie Mungu mambo madogo. Usimwambie Yesu waambie wanichangie bakuli langu lijae. Tambua hitaji lako halisi. Mwambie Bwana nitendee. Yesu anauliza, amekuita, wataka nikufanyie nini? Unataka Bwana afanye jambo gani katika maisha yako? Labda ulikata tamaa, hebu amini tena asubuhi ya leo. Hebu amka tena asubuhi ya leo. Yesu wa Bartimayo yuko hapa. Wataka nikufanyie nini? Praise team, sogeeni hapa mbele. Tunapoimba wimbo wetu ule ambao tumeimba wiki nzima, wimbo namba 13. Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Fikiria ndani ya moyo wako, tambua hitaji lako. Natamani asubuhi ya leo usimwambie Mungu mambo madogo madogo. Usimwambie Mungu sina hela ya chai leo. Hayo ni mambo madogo madogo. Mwambie Bwana jambo kubwa ambalo unataka akufanyie. Na kwa imani namuona Mungu akitenda katika maisha yetu. Naona miongoni mwetu akija hapa kushuhudia ya kwamba Bwana aliniita, akaniuliza, nikamwambia na akanitendea. Fungua moyo wako asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya mapambazuko. Amini tena. Chukua hatua tena. Mwambie tena, Bwana kwa imani amefanya. Tusimame pamoja. Wimbo namba 13. Yesu amekuita, anasema wataka nikufanyie nini? Mweleze jambo lako asubuhi hii, asubuhi ya mapambazuko, na Bwana kwa imani amekwisha kufanya. Wimbo namba 13, tukimimina mioyo yetu kwa Bwana asubuhi ya leo. Wimbo nambari 13.
Umetuahidi
Kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti nyumbani pako.
Leta karatasi kwenye sanduku hapa, tusogee mbele tunapokuja kwa ajili ya maombi.
Yesu uje kwetu, utubariki.
Sogea mbele, leta karatasi hapa, wazee wa kanisa, tuzunguke masanduku hapa.
Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Umekuwa nasi siku nyingine.
Umekuwa nasi siku nyingine,
Tunakuhitaji.
tunakuhitaji mpaka mwisho.
Mwisho, uje mkombozi.
Uje
Moja, kinanda kinapolia, mweleze Yesu hitaji la moyo wako. Amekuita asubuhi hii. Macho yote yakiwa yamefumbwa, mweleze Bwana hitaji lako. Mimi sijui upofu wako ni nini. Usimuombe Yesu watu wajaze bakuli lako la uombaomba asubuhi hii. Mwambie Bwana ang'oe mzizi wa upofu wako katika maisha. Kwa dakika moja zungumza na Mungu wako. Mimi sijui upofu wako na mimi na wa kwangu, namweleza Bwana auondoe. Mungu akutendee. Zungumza na Mungu wako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Wazee, naomba tuzunguke vyombo hivyo viwili, tuvizunguke wazee, tuzunguke vyombo vya sadaka na chombo cha maombi. Tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tuliosimama mbele zako asubuhi ya leo ni wakina Bartimayo. Upofu umetutesa, na leo katika ibada ya asubuhi tunaleta kwako upofu wetu. Watoto wako wametamka kila mmoja upofu alio nao. Ulimtendea Bartimayo. Ulipomuuliza wataka nikufanyie nini, alikwambia nataka kuona. Asubuhi hii kuna mtoto wako hapa Magomeni au mahala fulani anakofuatilia kwa njia ya mtandao, anatamka upofu unaoyagubika maisha yake. Bwana, ondoa upofu huo. Wewe ni Mungu ambaye kwako kuna uweza, kwako kuna mamlaka, kwako kuna nguvu. Asubuhi ya leo tumekuja madhabahuni pako tukihitaji uweza huo uje katika maisha yetu. Unaweza kurejesha, Mungu wa mbinguni. Katika maombi haya wako wanaoomba uwaondolee upofu wa upweke katika maisha yao, Bwana ondoa. Wako wanaoomba uwaondolee upofu wa kukosa watoto, Bwana ondoa. Wako wanaoomba uwaondolee upofu wa biashara zao kudorora, Bwana ondoa. Wako wanaoomba uondoe upofu wa dhambi katika maisha yao, Bwana ondoa. Mwingine ana upofu wa kukosa kazi, na mwingine hata anafanya interview, na mwingine hata mambo bado yanaendelea. Kuna upofu hata mimi siujui. Wewe Mungu unayejua kusoma mioyo ya watoto wako, soma moyo wa kila mwanaume na mwanamke asubuhi ya leo na ututendee. Kwenye sanduku hili kuna machozi ya watoto wako. Wengine hata wameandika kwenye YouTube mambo ambayo wanatamani uweze kuyatenda kwao. Bwana, chambua kila ombi na ututendee sawa sawa na ahadi yako. Wewe ni Mungu uliyesema mtoto anapoomba mkate hutampa jiwe. Bwana, asubuhi ya leo kwa imani naona watoto wako wanavyoomba mikate kutoka kwako. Yesu, tusiambulie mawe leo, tupatie mkate. Naona maombi ya watoto wako wakiomba samaki. Yesu, asubuhi ya leo tusipate nyoka, Bwana tupatie samaki. Uweponi mwako kuna uweza, uweponi mwako kuna nguvu, uweponi mwako kuna mamlaka. Bwana, tutendee asubuhi ya leo. Wakati wanadamu wenzetu wanachagua kuanza siku kwa kuabudu visivyo wewe, sisi tumechagua kuanza siku kwa kuliitia jina lako. Tunaliamini jina lako, jina lako lina nguvu. Umesema ya kwamba tutamshinda mwovu kwa ushuhuda wa neno letu na kwa damu yako Yesu. Leo damu yako itupatie ushindi katika yote. Tenda, mfalme wa amani, tushangaze mfalme wa amani. Yeyote aliyeshiriki ibada ya leo asiwe yule yule, akafanyike baraka kama ambavyo kina Nuhu walikuwa baraka, kina Ibrahim, kina Musa.
Ulipowaita waliitika na hukuwaacha jinsi walivyo, na kuona Bwana umetutendea, na kuona Bwana umeachilia baraka zako juu yetu kwa imani, na kuona vile ambavyo umeondoa upofu wetu. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina la mwanao Yesu Kristo. Kila anayeamini na aseme amen.